Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 19 aya ya 9a na ile aya ya 11 hadi ya 13a. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 5. Na Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi 33. Wazo linalotuongoza katika Dominika hii ni jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Au kama nafsi yako mwenyewe, Mungu leo anakwambia jipe moyo, ni mimi, usiogope. Jipe moyo, ni mimi, usiogope. Naomba ili kuweza kuelewa masomo yetu haya na ujumbe huu, uelewe utangulizi huu ambao utakuongoza katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii. Kuna wakati fulani katika maisha ambayo tunapitia vipindi ambavyo ni vigumu sana kuelezeka. Maumivu yake, machozi yake, huzuni zake havielezeki kabisa. Hivi ni vipindi ambavyo hata vikidumu kwa muda wa lisali moja tu au siku moja tu au juma moja tu, vinaacha vidonda ambavyo ni vigumu sana kupona. Au hata tukisema tumepona, vidonda hivi majeraha yake yanaacha alama ambazo ni ngumu sana kufutika. Hivi ni vipindi ambavyo huwa tunajiuliza sana, kwa nini tumeumbwa? Kwa nini tumezaliwa? Kwa nini tumekutana na mtu fulani? Kwa nini ugonjwa huu mkubwa kiasi hiki umenishika mimi? Au kwa nini ndugu yangu wa karibu? Kwa nini mtu wangu wa karibu au mume wangu, mke wangu au mtoto au mzazi wangu anapitia haya anayoyapitia na ugonjwa wake? Hivi ni vipindi ambavyo huwa tunatamani sana miujiza. Tunatamani Mungu atokee na afanye kitu kwa ishara zinazoonekana. Hivi ni vipindi ambavyo maisha yanatulazimisha kuingia baharini na kuvuka, japo hatujui kuogelea vizuri na si wazoefu wakati mwingine wa mawimbi ambao utakutana nayo. Lakini hatuna budi kupiga makasia japo hatujui kama tutafika salama. Hivi ni vipindi ambavyo tunatamani kutoka katika boti japo hatuwezi kutembea juu ya maji. Hivi ni vipindi ambavyo tunajiuliza sana, tunalia sana, ni mito tu inayojua, ni usiku tu unaojua kile ambacho tunapitia, lakini sauti yake, sauti ya vilio vyetu haisikiki hata kwa jirani aliye karibu na sisi. Ni katika vipindi hivi Injili hii tuliyosikia katika Dominika hii inakuwa na maana, kwa sababu Kristu hasemi maneno mengi sana, anasema tu jipe moyo, ni mimi, usiogope. Haya ni maneno ya faraja sana ya kutuongoza katika vipindi hivyo vya maisha. Jipe moyo, ni mimi, usiogope. Ili kuweza kuelewa dhamira hii nzima, tuanze tafakari yetu tukiangalia masomo yetu. Nimesema somo la kwanza linatoka katika waraka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 19 aya ya 9 na ile aya ya 11 hadi ya 13. Hiki ni kipindi ambacho au tukio hili lilitokea katika karne ya 9 kabla ya Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho mke wa mfalme Ahabu, binti mjanja na mrembo wa mfalme wa Tiro Yezebeli, ameingia katika Israeli na ameingiza dini yake ya kigeni ya kuabudu miungu hii au mungu Baali. Eliya anampinga na kumshuhudia na kushuhudia kwa watu kuwa manabii wa Baali ni waongo na wastahili kuwapo ndani ya taifa hili la Israeli. Tukio hili linapelekea kuuawa kwa manabii hawa wa Baali. Utasoma kitabu cha kwanza hiki cha Wafalme ile sura ya 18 aya ya 20 hadi ya 46. Sasa baada ya kuuawa kwa hawa manabii wa Baali, mume wake yani mfalme Ahazi anaenda sasa, mfalme Ahabu anaenda kumweleza mke wake tukio zima lililotokea. Sasa huyu mke yani Yezebeli anapata uchungu mkubwa sana, anaumia sana na anatuma ujumbe kwa nabii Eliya, anatuma ujumbe wa kifo. Sasa kwa sababu hiyo ya kupokea huo ujumbe, na kwa sababu Eliya anamfahamu vizuri huyu Yezebeli, anakimbia mbali kuokoa maisha yake. Anapokimbia anafika pangoni na kulala. Hapo ndipo anakutana na Mungu anayejifunua kwa njia isiyotegemewa, kwa sauti ya upepo wa utulivu. Hivi ndio hili somo ambalo tumelisikia. Niwaambie, tukio hili ambalo linatokea katika mlima Horebu au mlima Sinai, katika pango hili au mlima, linafananishwa kwa karibu sana na tukio la kujikunyata au kuficha uso kwa Musa alipokutana na Mungu katika mlima Sinai. Kukutana kwa Mungu, yani Mungu anakutana na manabii wake, anakutana na viongozi wa taifa la Israeli. Utasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 aya ya 22. Utulivu au upepo, utulivu wa upepo unafundisha manabii sana kuwa Mungu wakati fulani anatimiza mapenzi yake kwa Israeli kwa njia isiyo na vitisho, kwa njia ambayo ni tulivu sana na isiyotegemewa. Mungu hashindi au hatimizi mapenzi yake kwa vitisho, vishindo, ngurumo, misukosuko, bali katika hali ya utulivu. Katika maisha yetu, ndugu zangu katika Kristo, ukiangalia hili somo, huwa tunatamani Mungu ajionyeshe kwa njia ya vita, visasi, nguvu, ushindani, hasira. Saa nyingine kwa wale ambao sisi tunaamini ni wabaya wetu, huwa tunatamani kuwa Mungu atulize hali zetu kwa kujionyesha au kuonyesha ukuu wake. Wakati mwingine tunatamani wakati fulani tukipitia mitihani migumu, Mungu atende miujiza mikubwa, Mungu afanye haraka. Muda mwingine Mungu ajionyeshe na watu waone, yani atende kitu kile ambacho jamii nzima itakiona. Tunakumbushwa leo kuwa Mungu hajifunui kwa namna hiyo, bali anajifunua kwa sauti ya upole na upepo wa utulivu wa upendo, msamaha, kuachilia na imani. Ni sauti hiyo mara nyingi tunaishuhudia au sisi tunashindwa kuisikia na kuielewa anapoongea na sisi kwa utulivu, tunapokuwa mbele ya Yesu Ekaristi, tunapokuwa tunasikiliza neno lake, tunapokuwa tunafikiria au tunapokutathmini ndani ya dhamiri zetu, Mungu anaongea na sisi. Tunapokutana na marafiki fulani ambao wanatushauri ushauri fulani hivi, wakati mwingine Mungu anaongea kwa utulivu anapotupa pumzi yake au uhai wake. Mungu anaongea na sisi na anatuambia tulia, jipe moyo, ni mimi, usiogope. Tatizo ni sisi wakati fulani kufungua mioyo yetu na kusikia sauti hii ya utulivu wa Mungu anaoongea na sisi wakati wa mitihani. Tuombe sana neema, ndugu zangu katika Kristo, tukisoma ili somo, kusikia sauti ya Mungu inayoongea nasi kwa utulivu kabisa sana. Somo la pili nimesema natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 9 aya ya 1 mpaka ya 5. Ni somo ambalo linaeleza kitu fulani hapa katika uhusiano wake na somo hili la kwanza ambalo tumesikia. Kuna kitu hapa kinachoonyesha uhusiano uliopo hapa. Iko hivi: kilichomtesa nabii Eliya hadi kupambana na Yezebeli ni upendo wake kwa taifa lake la Israeli, ambalo aliona na kukubaliana na hali yao ya kuingia au kuona linapotea kwa kumkataa au kutomkubali Mungu halisi, yani Mungu wa baba zao au Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyeliongoza taifa hili kutoka utumwani nchini Misri. Akukubali. Sasa ili kitu kilimtesa sana na alipambana katika hilo. Ni kitu hicho hicho ambacho tunakikuta katika somo la pili, kinachomuumiza Mtume Paulo kiasi cha kuongea kwa uchungu au kuandika kwa uchungu waraka huu au sehemu hii, ni ile hali ambayo anaiona kabisa kwamba taifa hili la Israeli lilipendelewa sana, lakini linamkataa Yesu Kristo mwenyewe. Hawataki kupokea Injili, hawataki kupokea neno la Mungu. Anajiuliza na anawaweka wazi, tukisoma hili somo vizuri, kuwa wamependelewa hawa, wameitwa wana, kufanywa wana. Utasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 aya 22, kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 aya ya 1, au Kutoka sura ya 40 aya 34, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 1. Anawaeleza sana ukisoma huu waraka kwamba wamepewa utukufu ambao tangu mwanzo upo kwa taifa hili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 2, sura ya 32 aya ya 29, au kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 8. Wamefanya maagano mbalimbali, anaeleza Mtume Paulo juu kwa sababu ya Nuhu. Ukisoma habari za Nuhu, habari za Yakobo, sheria wamepokea kupitia Musa, kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, hadi Mungu amefanya nao muda mrefu sana taifa hili. Ile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15, kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 7, hadi Mungu alifanya na baba zao, babu zao Ibrahimu, Musa na Daudi. Sasa kinachomuumiza ni kwamba wanashindwa kukumbuka hayo yote Mungu aliyowatendea, wanashindwa, wanasahau yote haya na kukataa kumpokea Yesu Kristo. Paulo anaumia kwa sababu amejitoa sadaka kama Elia, kama Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 32 aya ile 32, Paulo amejitoa sadaka kama hawa manabii, kama hawa viongozi, lakini hawa watu wa taifa wamemkataa Yesu Kristo. Paulo anasema hayo yote lakini yanapita tu, na anawawasa sana watu wake wamtegemee Mungu, wamtegemee Mungu. Na ni sehemu chache sana ambapo Yesu Kristo anaitwa Mungu, Paulo anamuita Mungu. Sehemu nyingine utakuta katika waraka wake kwa Tito ile sura ya 2 aya ya 20 ya aya ya 13, au waraka kwa Ibrania ile sura ya 1 aya ya 8. Yesu Kristo anaitwa Mungu mwenyewe, kusisitiza kwamba lazima kumpokea huyu Masiha. Kwa hiyo Paulo anaumia sana, amejitoa sadaka, amepambana sana, lakini taifa hili linashindwa kumpokea. Ni maumivu sana. Leo tunahimizwa mimi na wewe ndugu zangu, Paulo anaposema tumtegemee yeye aliye juu ya yote, tumpokee Yesu Kristo, tumkaribishe katika boti za maisha yetu, nasi tutaona ukuu wake, tutaona nguvu zake. Hiki kilio cha Paulo anachoumia kwa sababu ya watu kutompokea Yesu Kristo, watu kuona wanaangamia, ni kilio unaweza kusema katika maisha kinafananishwa na mzazi anayelia kwa sababu ya familia yake, kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ya mume wake, kwa sababu ya kitu fulani ambacho anaona kinapotea. Ni kilio ambacho kwa mtu anaona taifa lake, anaona jamii yake inapotea kwa kuto kupokea ukweli au kukubali kubadilika. Tuombe sana neema, tuombee watu ambao tumekabidhiwa au tunawaona wanaangamia, Mungu aweze kuwabadilisha, wakubali ukweli, wapokee ukweli, wampokee Mungu awe kiongozi wao wa maisha. Na katika kumpokea ndio hiki tunakisikia sasa katika somo la Injili, ambapo mitume sasa wanamkaribisha Yesu Kristo katika boti ambaye atawaongoza mpaka ng'ambo wafike salama vizuri. Somo la Injili kama tulivyosema natoka Injili ya Mathayo sura ya 14 aya 22 mpaka 23, hii mpaka 33. Hii ni Injili maarufu sana sana, ni Injili ambayo unaweza ukaikuta katika Injili nyingine ya Marko sura ya 6 aya ya 43 mpaka ya 52, au Injili ya Yohane kwa namna fulani hivi ya kipekee ile sura ya 6 aya ya 16 mpaka ya 21. Ni injili ambayo ina utajiri mwingi sana na kuna mengi sana ya kutafakari ndugu zangu katika Kristo tukisoma injili hii na katika Dominika hii. Lakini naomba tafakari mawazo madogo mawili ambayo itatuongoza mimi na wewe na inagusa maisha yetu. Wazo kuu kama nilivyosema, jipe moyo ni mimi, usiogope. Usisahau hilo. Sasa tukiwa na hilo wazo, jipe moyo ni mimi, usiogope, hii kauli usisahau sana. Tafakari mawazo madogo mawili ambayo yatatuongoza katika Dominika hii. Wazo dogo la kwanza ni elewa hili, hayupo mbali anakuona. Hayupo mbali anakuona. Yaani ni jambo ambalo naomba likae kichwani kwamba Kristo hayuko mbali ananiona. Kristo hayupo mbali ananiona. Yaani maisha yangu ninayopitia, Mungu hayuko mbali ananiona. Tuelewe hapa. Mara tu baada ya muujiza wa kugeuza mikate, ya kuongeza mikate na samaki, watu kula, kushiba na kusaza, vikabaki vikapu 12. Tuelewe hapa, Yesu mwenyewe anawalazimisha, anawaamuru. Sio kwamba wao walikuwa wanataka kwenda, hapana. Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayeanzisha hii safari, ndiye anayetaka hii safari ifanyike, wanafunzi wake wavuke kwenda ng'ambo, upande wa pili wa bahari, ni Yesu mwenyewe. Hapa Mkristo unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini Yesu awalazimishe wanafunzi wake waingie kwenye boti peke yao wavuke kuelekea ng'ambo? Kwa nini hawaingize hatarini? Ina maana hakujua au hakuona au kuelewa kwamba hao wanafunzi watapitia changamoto baharini. Unaweza ukajiuliza hapa, hakujua au hakuelewa kwamba wanafunzi hawa watapitia dhoruba. Jibu rahisi ni kuwa jibu rahisi, ukitafakari sana utagundua haya ndiyo maisha, ndiyo maisha. Hiki ndicho kipimo cha imani, hiki ndicho kipimo cha msimamo. Utagundua hiki ndicho kipimo cha upendo. Yaani ile hali ya kulazimishwa kuingia kwenye boti ndicho kipimo cha imani, ndicho kipimo cha upendo, ndicho kipimo cha wewe ni nani katika safari na uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Mara nyingi, sikia hii, mara nyingi, baada ya nyakati za furaha za kiroho, kimwili, kijamii au kiuchumi, somo linatueleza vizuri sana kuwa ukiangalia mazingira, huja nyakati za majaribu, dhoruba, upepo, mawimbi na kelele za kuwa ninaangamia. Nitawapa mfano ili uweze kuelewa vizuri sana. Mara baada ya furaha ya ndoa, harusi au shangwe na vigeregere, mawimbi, amini usiamini, yapo njiani. Mara baada ya furaha ya kupata mtoto, mawimbi yako njiani. Mara baada ya furaha ya kupata kazi, mawimbi yako njiani. Mara baada ya furaha ya kupata mchumba, mara baada ya furaha ya kupandishwa cheo, mara baada ya furaha ya kufungua biashara, mara baada ya furaha ya kumaliza chuo, mara baada ya furaha ya kustaafu, mara baada ya furaha ya upadri, mara baada ya kushiba, mara baada ya kushiba, Mungu atakulazimisha au maisha yanakulazimisha kwamba mbele yako lazima ukutane na dhoruba. Elewa jambo hili. Wanafunzi hawa walikuwa wavuvi, tena wazoefu wenye umri tofauti tofauti, wazee kwa vijana, ukiangalia historia zao. Lakini dhoruba, mawimbi, hofu, mashaka na vilio vilikuwa juu yao. Hivi vitu au dhoruba na mawimbi haviangalii umri au uzoefu wowote katika maisha, iwe ndoa, biashara, kazi, chochote kile, umri wa kuishi haviangalii. Wote tunaweza kufika wakati tukapiga kelele na kuhisi kuangamia. Tunaweza kupiga kelele kila mtu kwa namna yake, au kupata hisia kwamba Mungu ametuacha. Wahenga wanasema ukiona mtu mzima analia mbele za watu ujue kuna jambo. Mtu mzima anaweza akalia. Naomba niwaambie hapa, nyakati hizi huwa watu wanaamini sana kipindi hiki cha dhoruba hizi, kama mitume ambavyo walikuwa wanaangalia angalia, walikuwa wengi katika nyakati hizi wanaamini juu ya pepo, juu ya mikosi, juu ya laana, uchawi, ushirikina na kwa Mungu amewaacha. Yaani shift ya macho yao ina move, inaondoka kutoka kumwangalia Yesu Kristo aliyeanzisha hiyo safari na kuanza kuangalia vitu vingine vya pembeni ambavyo wanaamini vinawafanya wanazama, bila kuelewa kama Petro ambaye baadaye nitakuja kukieleza kwamba kinachowazamisha ni wao sasa kuacha kumwangalia Yesu na kuanza sasa kuamini juu ya mapepo, juu ya laana, juu ya mikosi, juu ya vitu kama hivyo. Hawajui kwamba ukweli ni kuwa hakuna mwenye mamlaka juu yetu zaidi ya yule aliyetuumba. Ni Mungu mwenyewe, kama alivyofanya kwa Ayubu na kama alivyofanya kwa mitume, anaruhusu mambo haya si kwa kusudi la kutuangamiza, bali kuimarisha na kutusafisha, kuimarisha imani yetu, ubaba na mama wetu, misimamo yetu, ujasiri wetu, uvumilivu na upendo wetu kwake. Mtume Petro anasema imani yetu ni ya thamani, lazima ijaribiwe. Mbona dhahabu inajaribiwa? Katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 1 aya ya 7. Mungu si kana kwamba anakuwa ametuacha, yupo. Yesu kama tulivyosikia, si kama kwamba alikuwa amewacha wanafunzi wake mbali, bali katika sala alikuwa nao, alikuwa anajua kila kinachoendelea. Waraka kwa Ibrania unasema kwa sababu yu hai siku zote ili awaombee. Mungu yuko nasi, Kristo yuko nasi. Waraka kwa Ibrania ile sura 7 Aya 25. Tunapohisi tumesaulika, Mungu yupo. Mungu yupo pamoja na sisi na anazidi kutuongoza katika safari yetu. Niwaambie kitu cha kuelewa vizuri hapa. Mungu anaonekana sana, Mungu anashuhudiwa sana, hasa nyakati za giza. Mathayo anasema, tumesikia katika Injili, Yesu alikuja kwa wanafunzi wake zamu ya 4 ya usiku, yaani karibu na alfajiri, wakati ambapo giza limefunika kabisa, ni giza kuu kabisa, ndipo Kristu anatokea, ndipo Mungu anaonekana. Ratiba ya Mungu ni tofauti kabisa na ratiba ya wanadamu. Ni jambo hili la kuzingatia na kulielewa sana. Mungu siku zote huwa anakuja pale ambapo sala zinaonekana kana kwamba hazina majibu. Mungu huwa anaonekana mara nyingi nyakati ambazo ndoa inaonekana kuvunjika, familia inaonekana kuangamia, ugonjwa unaonekana kuwa ni mzigo usiobebeka, madeni yanaonekana kutaka kutuua, biashara inaonekana kufa, kazi au kibarua kuonekana kuota mbawa, zamu ambapo umri unaonekana umeenda japo ndoto hazitimii. Ndipo wakati Mungu anatenda, ndipo wakati Mungu anafanya makubwa zaidi. Hizi ni nyakati ambazo hofu inakuwa sana juu, tunahisi kana kwamba Mungu ametuacha. Tuombe sana neema ya kuelewa Mungu hajatuacha, yuko pamoja nasi, ila njia zake na njia zetu ni tofauti, mawazo yake na mawazo yetu ni tofauti. Soma kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 55 aya ile ya 8. Kikubwa kama anavyosema kwa Nabii Isaya, usiogope maana mimi nipo pamoja nawe. Ni katika nyakati hizi omba sana neema ya kuwa na woga, ya kutokuwa na woga. Hofu yako iwe kwake yeye, kwamba nisimwache huyu, ya kuwa na woga wa kumwacha, bali omba sana pia neema ya kutoyumba kiimani, ya kutoona vivuli au kuamini juu ya vivuli vingine. Amini Mungu yupo pamoja nawe, Mungu atatenda, Mungu anaweza, mawimbi yatatulia. Hayupo mbali, hayupo mbali, anakuona. Ili wazo lingine la pili sasa ambalo tulitafakari vizuri kabisa, naomba tuliweke katika mtindo huu. Ukiangalia masomo yetu haya ni toka ndani ya boti njoo. Toka ndani ya boti njoo. Ni swala, ni kitu ambacho nitakieleza kwa mtindo fulani ambao naomba uelewe hivi. Hii ni kauli ya Yesu, anasema njoo, anamwambia Petro njoo. Kati ya jambo gumu, naomba niseme hapa, katika maisha ni kutoka ndani ya boti. Tunaita kutoka comfort zone. Niwaambie, huwa mara nyingi katika sala tunasema kama Petro, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Huwa tunasema kama Petro hivi. Amini usiamini, Yesu huwa anajibu. Yesu huwa anasema njoo. Yesu huwa anasema njoo, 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 toka katika boti nifuate. Tatizo linakuwa ni wengi kupiga hatua mara moja kutoka katika boti kumfuata Yesu Kristo, kuanza upya, kusema sasa napiga hatua. Hilo ndilo wazo ambalo linakuwa gumu sana. Baada ya kusikia sauti ya Yesu inayokuita njoo, wengi huwa tunaogopa kupiga hatua. Na kinachoumiza zaidi ni kuwa wale waliojaribu kupiga hatua baadaye wanakutana na mawimbi, hofu, dhoruba, wanaanza kuzama tena. Wanasahau ni nani aliyewaita, ni nani waliyemuomba, ni nani aliyewaamuru kwamba njoo. Niwaombe sana hapa, unapopiga hatua mtazame Yesu Kristu mwenyewe. Hacha kutazama mawimbi, hacha kutazama dhoruba na upepo, bali mtazame Yesu Kristo mwenyewe. Macho yako lazima yakubali kutazama mbele, kumtazama Yesu Kristo, kutazama yeye aliyesema njoo. Vinginevyo utazama. Lazima ukiamua kutoka ndani ya boti, lazima utazame mbele tena ndoto zako, utazame ujasiri katika malengo yako, uwe na jicho ambalo lina focus, kwa sababu umeamua kupiga hatua kutoka katika boti na umesali. Mungu mwenyewe amesema piga hatua, njoo.
Wacha upepo uvume, wacha watu waseme, wacha nafsi iume, wacha ugonjwa ukuumize, wacha majaribu yaje, ila imani yako, jicho lako liwe kwa Yesu, libaki pale pale kwa Yesu. Ukiamua kutoka katika boti, usitazame pembeni. Ukiamua kupiga hatua, usitazame pembeni, mtazame Yesu Kristu mwenyewe. Safari haitakuwa nyepesi. Kuzama kunaweza kukatokea kwa sababu ya ubinadamu, ila sala yako isiwe ndefu. Sala yako iseme tu kama alivyosema Petro, Bwana niokoe, Bwana okoa familia yangu, Bwana okoa kazi yangu, Bwana okoa biashara yangu, Bwana okoa maisha yangu, Bwana okoa hii hatua, au kwa nami katika hii hatua. Na utasikia Yesu Kristu mwenyewe akisema, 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 ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Amini usiamini, sala hii ina nguvu sana. Tumesikia wasema mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika. Yesu akumwacha Petro azame ndipo amwokoe, akumkemea kwanza ndipo amwokoe. Alinyoosha mkono wake akamnyanyua akamwokoa. Neno mara linaonyesha uharaka wa Mungu katika sala hii, linaonyesha uharaka au neema za Mungu zinavyofanya kazi kwa haraka sana. Linaonyesha kuwa Mungu hayupo mbali tunapomuita. Bwana niokoe, Bwana niokoe. Tunachohitaji ni imani, tunachohitaji ni kunyoosha mikono, tunachohitaji ni macho yetu kumwangalia Yesu Kristu na kumtegemea mwenyewe, tukiamini hayuko mbali, tukiamini yeye tunayemuomba akituambia tupige hatua, tutoke katika boti, tutapiga naye atatuongoza. Tumwangalie yeye nasi tutafurahi, kwa sababu atakuwa kiongozi wa boti ya maisha yetu, nasi tutamsujudu sasa na hata milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.